Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi inaitwa Yatima Mimi iliyoandikwa na mtunzi Bahati Mfilinge. Nambari zake ni 0763 028 769 na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 4 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Nasra mara baada ya kuambiwa hivyo alianza kupiga deki sebuleni, na huku alikuwa analia kwa maumivu ya kumwagiwa maji ya moto na Madam Nuru. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 5. Wakati anaendelea kufanya usafi pale sebuleni, alikuja Dora na kumwambia fanya haraka, familia ilikuwa inataka ipate kifungua kinywa. Nasra aliongeza kasi ili kusudi awahi kumaliza ili aipishe familia ile ije kunywa chai. Moyoni alikuwa amejawa na furaha, alijua kwamba atapewa kifungua kinywa na yeye, lakini pia atakwenda kupumzika mara baada ya kufanya kazi. Ilimchukua takribani dakika 6 mpaka kumaliza. Muda huo wote Dora alikuwa pembeni tu anaangalia TV. Mkubwa, samahani, nimeshamaliza tayari, alizungumza vile Nasra. Okay, sasa nenda badani kwako kapumzike, tunataka kupata kifungua kinywa, sawa? Alizungumza vile Dora mara ya pili. Lakini na mimi njaa inaniuma sana, naomba nijumuike na nyinyi kula. We mtoto jamani, hauna hadhi ya kujumuika na sisi mbona? We masikini tu, uliona wapi njiwa na kunguru wanakula pamoja eti? Dora alikuwa anazungumza vile kiutani na kwa dharau kweli kweli, na alikuwa anazungumza maneno ambayo yalikuwa na udhi hasa kwa masikini kama Nasra. Lakini mimi sikupenda kuwa masikini. Aliyeninyima mimi ndio huyo ambaye amewapatia nyinyi. Maneno hayo aliyazungumza mtoto Nasra ambayo kwa kiasi fulani yalimuudhi sana Madam Nuru ambaye huyu alikuwa nyuma yao anasikiliza tu wakati wanazungumza. Nawe Dora hauna akili kabisa, kwa nini unazungumza na huyu maskini? Hebu nenda mezani kale kule. Na wewe mbwa zunguka nyuma ya nyumba utaona kuna nguo kule. Zitakate, sabuni iko pale pale. Alizungumza vile Madam Nuru kwa ukali kweli kweli na kutoa maelekezo kwa Nasra. Masikini ya Mungu, tofauti na vile ambavyo alikuwa ametegemea mtoto Nasra kwamba atapewa kifungua kinywa hata kidogo na kwenda kupumzika, hali ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa anadhania. Tayari nguo nyingi za kufua zilikuwa nje zinamsubiria. Alitoka mpaka nje na kisha kuzunguka nyuma ya nyumba, alikuta nguo zilikuwa zimejaa kwenye dishi. Mtoto Nasra alipiga magoti chini na kuanza kumwomba Mwenyezi Mungu tu. Ee Mwenyezi Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi, tizama basi kiumbe wako nisiyekuwa na hatia mateso na manyanyaso ambayo wanapata chini ya familia hii. Baba, naomba nione huruma kiumbe wako, sijapenda kwa masikini. Nilizaliwa na kuikuta hali hii tu, na mbaya zaidi sina wazazi, walifariki nikiwa na miezi 4 tu duniani. Baba yangu wa mbinguni, naomba nisaidie hii familia inipatie chakula, kutokea juzi sijala, na pindi niwaombapo chakula unasema kwamba sina hadhi ya kula chakula nao, kisa tu mimi ni masikini. Mungu wangu, wewe ndio unajua sisi sote ni wanao, na najua kabisa kwamba upende kumwona mwanao akilala njaa. Baba, naomba nipatie chakula kama ulivyowapatia wana wa Israeli kule jangwani, lakini pia unilinde wasinidhuru, kwa sababu tayari nipo kwenye himaya hii familia. Baba muumba wa mbingu na nchi, narudisha sifa na shukurani kwako, na huku nikisema amina. Hivyo ndivyo mtoto Nasra alivyofanya maombi kwa muumba wake, maombi ambayo alikuwa naomba Nasra. Mume wa Madam Nuru aliyasikia vizuri kabisa. Alikuwa ndani ya chumba chao kule ndani, na sio siri aliumia kweli kweli kuona mtoto mdogo kama huyu alikuwa ananyanyaswa kama hivyo. Alikuwa anatamani sana kumsaidia, lakini sasa mwanaume huyu hakuwa na uwezo yeye mwenyewe ndani ya hii nyumba. Ingawa alikuwa ni baba mwenye nyumba, lakini hakuwa na nguvu kabisa kutokana na madamu huyu kuwa na pesa. Wangekuwa ni Wazalamu wangemwita mwanaume suruali ama kuku wa kuchora wiki wala adonoi. Kutafuta pesa alikuwa ajui. Yeye kutwa nzima ilikuwa ni kucheza bao tu na kucheza michezo juu ya kiuno cha Madam Nuru. Hivyo ndivyo alikuwa anaviweza na kuvimudu kwa 100%. Nyuma ya pazia tayari Madam Nuru alikuwa ameshamwakiaga dawa ya kienyeji ya delimbwata mumewe ili kusudi asiweze kutafuta pesa. Alikuwa anataka awaze kitumbua chake tu.
kwa sababu alikuwa anaweza kumfikisha kileleni kwa 100%, na ndio maana alikuwa ametokea kumpenda mazima mwanaume huyu. Mume wa Madam Nuru alivyoona hawezi kabisa kumsaidia mtoto huyu kusudi aweze kusoma, aliamua kumsaidia kwa wakati huu angalau ampatie japo mkate na juisi tu. Alifungua friji ambalo lilikuwa mle ndani, ile tu anatoa mkate na juisi, mlango alifunguliwa, aliingia mkewe Madam Nuru. Jamani mume wangu, nini tena na mikate asubuhi yote hii? Aliuliza vile Madam Nuru mara baada ya kuona mumewe alikuwa anachukua mkate ambao huu alikuwa anataka kumpatia mtoto Nasra. Nilikuwa nataka nile mwenyewe tu, si unajua tena mechi ya usiku ilikuwa ni tofauti kabisa na siku nyingine. Kwa hivyo nimeamka na njaa sana, alijibu vile mumeo kwa kubabaika hivi. Hau jamani baby, achana na mkate bwana. Mkeo nimekupikia supu nzito ya kuku huko jikoni eh. Twende basi ukale na watoto kwa raha zetu eh. Alizungumza vile Madam Nuru. Tayari riziki ya Nasra ambayo hii ilikuwa inapita kwa mume wa Madam Nuru ilikuwa imeshanyakuliwa tena kama mwewe kwa kifaranga cha kuku. Kama nilivyosema mwanzo kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya supu, ndivyo ilivyokuwa kwa mume wa Madam pia mbele ya mke wake sio mgumu kabisa. Akarudisha mikate na juisi kwenye friji, akamchuma mke wake shavuni na kisha wakaenda sebuleni sehemu ya maakuli, yani dining room, kwa ajili ya kupata hizo supu ambazo walikuwa wameandaa. Licha ya mikono kutokuwa na nguvu na njaa kumuuma, lakini bado haikumwacha aache kufua nguo ambazo alikuwa amepewa na bosi wake afue. Alianza kufua vile vile mtoto Nasra, na mikono ilikuwa na muuma kweli kweli, na huku alikuwa anaimba wimbo wa Injili ambao huu uliimba na mwanadada mwimbaji wa nyimbo za Injili aitwaye Rose Muhando. Nasra aliendelea tu kuimba huo wimbo wa Injili na huku alikuwa anazidi kufua zile nguo. Paka wake alikuwa pembeni tu anamtazama, na njaa ilikuwa na muuma kweli kweli, kwa sababu mmiliki wake ambaye alikuwa anampatia chakula siku zote ndiyo huyo naye alikuwa analia. Lisali moja lilipita, bado Nasra alikuwa hajamaliza kabisa kufua, ndiyo kwanza alikuwa nusu. Paka wake uzalendo sio siri ukamshinda kabisa. Aliona njaa ilikuwa na muuma kweli kweli, alafu yule ambaye alikuwa anampatia chakula alikuwa anaimba imba tu. Paka alianza kupiga makelele kumaanisha kwamba alikuwa na njaa, alikuwa anahitaji chakula, na alikuwa anamlaumu kweli kweli mmiliki wake kwamba alikuwa hampatii chakula. Nasra aliposikia paka wake alikuwa analia hivyo, moyoni alikuwa anawaza kwamba paka alikuwa anamlaumu kweli kweli ni kwa nini alikuwa hajampatia chakula. Aliumia kweli kweli. Alikuwa anatamani amwambie ukweli kwamba chakula hakuwa nacho, lakini sasa alishindwa kwa sababu paka azungumze. Basi lawama zote za paka wake alikuwa anazichukulia kama changamoto, na huko moyoni alikuwa anaamini kwamba ipo siku isiyokuwa na jina atamlisha paka wake chakula kizuri na maziwa mazuri. Mara baada ya masaa 4 Nasra alimaliza kufua nguo zake, alianika vizuri kabisa na kusafisha vyombo ambavyo alikuwa anafulia. Asante sana Mungu, nimeshamaliza salama kabisa. Wacha kwanza nikapumzike, alizungumza vile Nasra katika moyo wake, na huku alikuwa anamshukuru tu Mungu, na ile anaanza kuelekea bandani kwake tu kusudi akapumzike. Ghafla akatokea Dora pale pale. We mbwa, mama nakuita, nenda kamsikilize huko, alizungumza vile Dora, na huku alikuwa ameshikilia sausage zake mkononi anakula taratibu. Asante Mungu, atakuwa anataka kunipatia chakula, alizungumza vile Nasra katika moyo wake, na huku alikuwa anaingia ndani. Alipofika ndani alimkuta Madam Nuru alikuwa anakula chapati kwa kulishana pamoja na mumewe. Nimekuja mkubwa, alizungumza vile Nasra. Oh, mbwa vizuri sana, chukua vyombo hivi hapa na vingine ingia jikoni kachukua, nataka viwe visafi ndani ya dakika 5. Fanya haraka. Tofauti na vile ambavyo alikuwa ametegemea kwa mara ya pili sasa, alijua kwamba alikuwa anaitwa pale kusudi apewe chakula, na kumbe alikuwa anaitwa kwa ajili ya kupewa vyombo vya kusafisha ambavyo alikuwa ametumia kupikia na kula chakula. Nitakula hata ukoko tu ama hata walivyobakiza, kwa sababu kusema kweli njaa inaniuma sana. Alikuwa anazungumza vile Nasra, na huku alikuwa anakwenda jikoni kuchukua vyombo. Dora alikwenda kukaa karibu kabisa na ukuta na kuendelea tu kula sausage zake. Nasra naye alitoa vyombo pamoja na maji akaanza kuviosha, na huku yale mabaki mabaki akiwa anakula bila Dora kujua na kumpatia paka wake kwenye sahani nyeupe. Mara baada ya dakika kama 4 alitoka mume wa madamu, na huku alikuwa kifua wazi.
Alitoka nje ya nyumba na kuzunguka mpaka sehemu ambayo hii alikuwepo mwanaye kwa ndani. Lengo lake kubwa mpaka anafanya vile halikufahamika kabisa, lakini alionekana alikuwa anamwangalia tu sana mwanaye sehemu za nyuma na kushangaa Nasra vile ambavyo alikuwa anakula mabaki ambayo alikuwa amebakiza, akiwa anaendelea tu kuosha vyombo na kula mabaki ya nyama kiweziwezi. Alikuja Madam Nuru ambaye huyu alimuona vile ambavyo alikuwa anakula mabaki ya chakula. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi inaitwa Yatima Mimi.